Na mtazamaji, ndivyo hivyo sasa, kitangulizi hicho ishara tosha kwamba umejiri wakati wa kuzungumzia masuala ya sensa, ambapo shirika la taifa la takwimu limesema kwamba mipango yote imekamilika na kinachosubiriwa tu ni saa na dakika ya kuanza kwa shughuli ya kuhesabu watu hapo kesho.
Japo baadhi ya Wakenya wameeleza hofu zao kuhusiana na usalama wao na wa habari itakayokusanywa mbali na masuala mengine, mkurugenzi mkuu wa KNBS Zachary Mwangi amewahakikishia kwamba kila mtu kitakuwa shwari. Mwanahabari wetu Silas Apollo ana mengi zaidi.
Huku ukiwa umesalia muda wa chini ya saa 24 watu waanze kuhesabiwa, idara husika imesisitiza kwamba iko tayari kuendesha shughuli hiyo. Baadhi ya Wakenya waliokuwa na hofu kuhusu usalama wa data itakayokusanywa wamepewa hakikisho na KNBS.
We are collecting this data within the framework of the UN Fundamental Principles of Official Statistics that guarantees the confidentiality of the data that is collected.
Katika kikao cha mwisho cha wanahabari, shirika hilo lilionyesha sare ambazo wahudumu wake watavaa ili kujitambulisha katika muda wa shughuli hiyo.
All our census personnel are provided with the reflector jackets, with the badges, so we can clearly identify with the census personnel.
Ingawa wanasiasa wamekuwa wakiwataka wananchi warejee katika maeneo kuhesabiwa, serikali imesisitiza kwamba madhumuni ya shughuli hiyo ni kupanga maendeleo.
And this accurate information would help Kenya to, among many other things, plan the development processes in this country.
Silas Apollo, NTV.
Na tukisalia na taarifa hiyo ya inayofungamana na masala nzima ya watu kuhesabiwa, ni kuwa viongozi wa kisiasa wameitaka serikali kuwa makini zaidi katika kuhesabu watu mwaka huu ili kuhakikisha idadi kamili ya watu nchini inajulikana tofauti na ilivyokuwa mwaka 2009 ambapo idadi iliyotangazwa ilikumbwa na utata.
Kwa upande wao, polisi wanasema kuwa mikakati yote ya usalama imekamilika, huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kulalamikia agizo la Matiang'i la maeneo ya burudani yafungwe kufikia saa 11 jioni hapo kesho.
Maandalizi ya kuhesabu watu nchini yanakamilika huku maafisa husika wakifanya ziara katika maeneo ambayo wanafaa kuhudumu ili kujitambulisha kwa wakazi mapema. Akizungumza katika eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga, naibu wa rais William Ruto alihimiza watu washiriki shughuli hiyo.
Bila ya kuwa na taarifa na hesabu ya wananchi, haiwezekani tuweze kupanga mambo ya maendeleo. Hatuwezi kujua maji kiasi gani, sitima kiasi gani, mashule kiasi gani, hospitali kiasi gani inahitajika katika kila sehemu ya Kenya.
Katika kaunti ya Kirinyaga, suala la usalama lilitawala mjadala wakati wa shughuli ya kuhamasisha wakazi kuhusu kuhesabiwa kuanzia kesho. Viongozi wamewataka watakaohesabu watu wawe makini zaidi ili matokeo sahihi yapatikane. Kamanda wa eneo la Pwani John Elungata amewahakikishia usalama wakazi wa eneo hilo wakati wa shughuli ya kuhesabu watu. Amewataka wakazi washirikiane na maafisa husika kufanikisha shughuli.
Uchukuzi utaendelea, lakini kile tunachoomba ni kwamba ukisimamishwa, ukipata roadblock, ukisimamishwa utahesabiwa. Kwa hivyo mtu asiseme lazima nifike nyumbani, utahesabiwa.
Katika kaunti ya Busia, wakazi wanadai wameghadhabishwa na agizo la waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i la kuwa maeneo ya burudani yafungwe kuanzia saa 11 jioni hapo kesho. Baadhi wametishia kuwa watasusia shughuli hiyo.
Hawatatupata kwa manyumba, juu tutakuwa bado tunaburudika Uganda. Kwa tutatoka kwa nyumba yani late kabisa. Sasa
Watu ambaye usitulalie, usitukanyage, tupe huru. Sisi hata tunaweza teremuka hapa Uganda na tufanye vile tunataka na turudi. Hata kama ni saa 4 ya usiku tutarudi, hata kama ni saa 5 tutarudi.
Gavana wa kaunti ya Marsabit anadai kuwa ingawa kaunti yake itashiriki shughuli ya kuhesabu wananchi, kuna uwezekano ya idadi ya watu ambao watahesabiwa kuwa chini na ile ya kawaida. Hii ni kwa sababu ya ukame ulioko katika eneo la kaskazini mwa nchi ambao umesababisha wafugaji kuhamahama kwa ajili ya kutafuta malisho. Charity Mwangi, NTV.
Na kwingineko katika kaunti ya Kisumu ni kuwa familia ya Boniface Atiang ni miongoni mwa familia ambazo ziko tayari kuhesabiwa.
Atiang alimweleza mwanahabari wetu Ouko Okusa kuwa mpango na maendeleo huenda pamoja, na ndiyo sababu yeye huhakikisha watoto wake wakiwemo wale walioko vyuoni wako nyumbani kwa ajili ya kuhesabiwa.
Tulifika nyumbani kwa Atiang saa 4 kasorobo asubuhi. Atiang anaishi katika vitongoji vya mji wa Kisumu. Watoto na baba yao walikuwa wakitazama runinga huku Julia Anyango, mke wa kwanza wa Atiang, akiandaa kiamsha kinywa. Mkewe wa pili alikuwa ameenda sokoni. Katika muda wa chini ya saa 24, familia ya Atiang na mamilioni wengine wa Wakenya watahesabiwa. Atiang anasema yuko tayari.
Alafu kwa uzuri pia inaenda kufanyika kama niko na watoto wangu hapa wote.
Je, anafahamu shughuli hiyo inahusu nini?
Kama kuna vitu zinagawiwa kutoka kwa ma wards ama constituency, sisi tutapata ndogo juu hatujahesabiwa venye tunafaa kuhesabiwa.
Baba huyu wa watoto wanane mwenye umri wa miaka 42 anaamini kuwa shughuli ya kuhesabu watu ina umuhimu katika upangaji mipango hata katika familia.
Itanifundisha hata kugawa mali kwa watoto wangu.
Mkewe Julia, ambaye muda mwingi anakuwa katika shamba la mboga, ametuambia kuwa baada ya kumzaa mwanawe wa nne aliamua kuanza kupanga uzazi.
Kuna wawili wenye wamefuatana. Sasa wajua hapo itatusumbua kukaa ya shule. Hapo ndo tuliona ili tusubiri kidogo ili tusukume hawa kama wanaweza enda mbele, ndio tuangalie kama tutaongeza ama tumeacha hivyo hivyo.
Katika jamii hii pia kumekuwa na maoni tofauti kuhusu watu kuanza kuhesabiwa Jumamosi usiku.
Hata leo asubuhi kuna mtu nimepata ananiuliza ati watu wanaenda kuhesabiwa. Nikamwambia ndio, watu wanaenda kuhesabiwa. Mimi nimekataa. Nikamuuliza kwa nini? Ati anasema hao watu sijui ni devil worshipper, sijui nini, unaona? Nikamwambia hapana, usipohesabiwa utatupatia hasara.
Shughuli ya mwaka huu wa kuhesabu watu itakuwa ya tatu kwa Atiang kushiriki, na ana imani matokeo yake yatakuwa ya kuridhisha. Wasiwasi mkuu wa familia ni usalama. Ouko Kusa, NTV.